Kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki yangu, nawe endelea kufuatilia mafundisho haya. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema maombi ya kupayuka payuka na sala ndefu. Hivyo tu havitokusaidia usipojua na kutanguliza haya sita kwanza kwenye maisha yako. Wengi tunahisi maombi tu ndo majibu ya maswali yetu, lakini kumbuka, kabla ya kuomba kuna vitu vya msingi lazima uvizingatie. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20, anakwambia mtaomba sala ndefu lakini sitosikia, mtaomba maombi mengi lakini hayatoniingia akilini, maana mikono yenu imejaa damu. Sasa haya mambo, kabla ya kuomba hizo sala ndefu, maombi mengi, zingatia haya. Cha kwanza, nia yako ya maombi ni nini? Ukiwa na nia mbaya, labda ya kutaka kuua adui, ya kutaka mtu aangamie, ya kutaka mtu wivu, labda afe, hayo ni maombi ya kichawi ambayo Mungu hatoyajibu. Lakini cha pili, lazima uzingatie neno. Neno la Mungu ndo sheria, ndo katiba, ndo kanuni, ndo hukumu ya Mungu. Kwa hiyo lazima likuongoze ujue kwamba ninachokifanya ina maana kinaendana na neno la Mungu. Lakini kitu cha tatu, utakatifu. Mwanadamu asiye mtakatifu, ina maana mwanadamu huyo amejitenga na Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, kwa jitahidi uwe mtakatifu. Lakini cha nne, imani nje ya hofu. Imani nje ya hofu. Tengeneza imani. Imani inakuja kwa kufanyaje? Kwa kusikia neno la Kristo. Imani ni nini? Unakuwa na uhakika wa mambo gani? Ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo gani? Yale yasiyoonekana. Kuna vitu havioni kwa macho, lakini ukiwa na imani katika neno la Mungu, wewe amini kwamba yale yatawezekana ukisimamia neno au sauti ya Mungu mwenyewe kupitia ndoto, maono, au pale Roho Mtakatifu atakaposoma na wewe au atakaposema na wewe kupitia mawazo ya moyo wako. Lakini tano, msaada kwa wengine. Msaada kwa wengine, wahitaji, lakini pia maombi kwa wengine. Kwa hiyo jitahidi utumike kuwasaidia wahitaji, lakini pia waombee pia wengine. Maandiko yanasema waombee wanaokuudhi, wabariki wanaokulaani. Lakini pia kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza 27, anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini namba 6 na mwisho ambayo unatakiwa uzingatie ni maono yako, ndoto zako, kusudi lako, lakini pia na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Zingatia kuzingatia ndoto. Mungu anakuonesha nini? Unaona nini kwenye maono yako, kwenye ndoto yako, au kwenye ishara za maisha yako? Mungu anachokisema, hakikisha hicho hicho udiri nacho, ukishughulikie, ukiombee, na tengeneza platform ya maisha yako kuelekea kile ambacho Mungu amekufunulia anachotaka uzingatie au ufanyie kazi, na utaleta matokeo. Lakini tofauti na hapo, ukiwa unaomba tu shagala bagala, ina maana majibu pia yatakuwa shagala bagala na matokeo yatakuwa shagala bagala, alafu mwisho wa mwisho hutokuwa Mkristo mwenye kuzaa matunda na anayeweza kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nawapenda. Jesus name, shalom.